Haleluya. Nitasoma andiko hili, kitabu cha Waamuzi 11 sura ya kwanza. Maandiko yanasema, basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutalisi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu mabarazuri walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Roho Mtakatifu, mimi ni mtumishi wako Baba, umenipa muda huu na wakati huu kusema na kusanyiko hili. Roho wako Mtakatifu akaniongoza, akanitumia sasa upendavyo. Baba, kwenye kile ambacho umekiweka ndani Bwana kikaonekane, lakini pia ukazungumze na watu wako. Kanitumie tu mimi ni chombo katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu Kristo sana. Nianze kusema hivi, kwa mujibu wa sheria za nchi yetu ya Tanzania, ukisoma kifungu cha 8 kinachohusiana na makosa, mtu anapovunja sheria, kwamba huyu mtu anapovunja sheria huwa ni lazima ahukumiwe, yani apewe adhabu kulingana na kosa alilolifanya. Ukisoma kifungu hicho sura ya 16 unaweza kukutana kwa mujibu wa nchi yetu ya Tanzania. Lakini sheria za makosa kwa nchi yetu ya Tanzania zinasema hivi, hata kama ulikuwa hujui sheria ya jambo fulani, ila ukipatikana na kosa huwezi kusema mimi nilikuwa sijui sheria hii, ila utafungwa tu, utahukumiwa tu, kwa sababu sheria inasema ni wajibu wa kila mwananchi, kila raia ajue sheria za nchi yake, ajue sheria aidha zinazomzunguka eneo husika, kwamba ukiiba ni lazima utakutwa na hatia, na kama utakutwa na hatia basi utaweza kufungwa. Kwa hiyo sheria zetu, ukikamatwa huwezi kusema nilikuwa sijui, utafungwa hivyo hivyo na ulikuwa hujui. Ndio sheria. Na hii ni kwa nchi zilizo nyingi. Unaposimama mahakamani huwezi kusema kwamba nilikuwa sijui, hiyo haipo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini mfungwa wa kiroho nje ya gereza? Mfungwa ni nani? Ni mtu yoyote aliyevunja sheria, lakini pia akasimamishwa kwenye vyombo vya mamlaka hiyo, mfano mahakama, vikapima, vikatafuta ukweli, vinapobaini kwamba aidha mshtakiwa alikuwa na kosa, basi akapewa adhabu kulingana na aina ya kosa na kifungu kinachoendana na kosa hilo alilolifanya. Kwa hiyo akipewa adhabu, huyu mtu anapelekwa sehemu panapoitwa gerezani. Mahali pale ama sehemu ile ni sehemu iliyoandaliwa, ni jengo, ni boma lililoandaliwa maalum sana kwa mtu anapopatikana na hatia ama watu wanapopatikana na hatia, maana yake wanatengwa na jamii, anakaa kule anatumikia adhabu yake ya kosa ambalo amepatikana nalo. Sasa sio kila mtu aliyoko gerezani ametenda kosa. Wako watu wengine wamefungwa, lakini ukweli hawakutenda makosa. Ukweli wamesingiziwa, ukweli wamebambikiwa kesi, ila kwa sababu aidha kwa kukosa ile balance ya haki, basi huyu mtu anajikuta sheria inamweka kizuizini.
Kwamba anafungwa. Lakini elewa hivi, sio kila mfungwa aliyefungwa alikutwa na makosa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwenye maisha yetu haya tulionayo, mtu anapopatikana na kosa lolote, maana yake anawekwa huko, na vifungo hivi vimetofautiana. Wako watu wanaofungwa kwa kutumikia kifungo ndani ya gereza, lakini kuna watu ambao wanapatikana na hatia, mahakama inawahukumu, lakini anatumikia kifungo cha nje. Kwa wako watu ambao wako kifungo cha ndani, lakini wako watu ambao vifungo vyao ni vya nje. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini ni mfungwa, amefungwa kabisa kwa mujibu wa sheria za nchi. Lakini tofauti ya huyu mfungwa na huyu mfungwa mwingine, mwingine yumo ndani, kuna mwingine yuko nje, lakini wote ni wafungwa. Aliyoko nje anaweza akapewa mfano kwamba tunakufunga labda miaka 5, hautotoka nje ya wilaya yako hii ya Geita mjini, huruhusiwi kutoka. Na kama unatoka manake kwa taarifa maalum, kwa sababu pia ni kifungo, manake wewe huruhusiwi. Ukitoka na ukabainika umetoka, manake litakuwa ni kosa jingine. Bwana pesa sana. Inawezekana adhabu ikaongezeka. Lakini ndani ya hiyo hiyo kwamba umefungwa uko ndani ya wilaya yako, manake huruhusiwi kwenda sehemu yoyote. Kiujumla, kama ni mfanyabiashara, kuna mambo yako yatakuwa yanaharibika. Kwa nini? Umewekewa mpaka wa kutoka. Huwezi ukatoka nje ya eneo ambalo wamekuambia usitoke nje ya eneo hili. Lakini pia utapewa aina ya shughuli kama adhabu za kufanya ndani ya kifungo hicho hicho cha nje. Ndio maana kuna wengine unaweza ukaona wanapewa adhabu, mfano kuanzia leo ile shule ya sekondari labda Kivukoni, wanafunzi pale hawatafagia, ila kila siku panatakiwa pawe pasafi. Wanafunzi wakafika wanasimama paleni, mafagio hamna. Kuna mtu kahukumiwa na amepewa adhabu ile, na lazima uifanye. Umeelewa vizuri? Ni mfungo wa nje. Hebu fikiria, labda ndio mzazi baba yako, wewe ni mwanafunzi, hakuna kusema hii baba yangu anafagia nikamsaidie, na wewe watakuwekeni. Kwa hiyo ni adhabu amepewa, ila anatakiwa kuifanya. Ama afagie barabara za mji, ama soko la dhahabu pale, fagia pale, hakikisha inakuwa safi. Hakikisha saa 1 uko pale unafanya usafi, ama 12 lazima uwe pale na wanafuatilia, kwa sababu wewe ni mfungwa. Lakini mfungo wako kidogo haumo mule ndani. Kuna adhabu, lakini kuna vitu vingine pia wamekuzuia usifanye. Ukizuiliwa kutoka nje ya wilaya hata miaka 5 ni shughuli ndefu sana. Bwana pesa. Lakini wako walio ndani wanatumikia adhabu zao ndani kwa ndani, wanaishi mule na mambo mengine ya mule, ila wote ni wafungwa. Wanatofautiana namna ambavyo wanatumikia adhabu zao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa kwa sababu muda umeenda, sitaki nifunue sana vifungu, ila kwa sababu wewe unajifunza neno la Mungu unajua. Siku moja Yesu akawa anavuka anaenda kwenye nchi fulani ya Wagerasi. Ukisoma Marko 5 hapo utaanza kuikuta hapa. Kule kwenye nchi ya Wagerasi, Biblia inatuambia alikuwepo mtu mmoja alikuwa anaishi makaburini. Manake huyu mtu alikuwa na maisha yake, ila kaondolewa akajikuta anaishi makaburini. Bwana pesa sana. Yuko makaburini anaishi huko. Bwana pesa sana. Amefungwa na mapepo yamempeleka kule. Huyu mtu ni mfungwa wa kiroho. Japokuwa ufungwa wake anaonekana ni kama ni mtu ambaye yani ni mgonjwa ambaye, yani unajua kuna mgonjwa anaumwa lakini haiko hospitali, na kuna mgonjwa anayeumwa yuko hospitali. Mara nyingine kama mtu haumwi, mwingine yuko hospitali, wote ni wagonjwa, lakini inatofautiana tu. Huyu yuko chini ya uangalizi na yule mwingine yuko chini ya uangalizi ya ndugu na jamaa, ila wote ni wagonjwa, ila huyu mwingine yuko nje. Sasa huyu ukimwangalia, sasa niangalie sana, yuko nje, lakini kwenye ulimwengu wa leo tunaona ni mfungwa, amefungwa. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Na ukienda kwenye kitabu kingine, na nafikiri Mathayo kama nitakuwa sikosei, 16:25, utakutana na habari za kina Paulo na Sila walifungwa.
Walifungwa kwa nini? Walihubiri Injili, wakawekwa ndani ya gereza. Kwa wako ndani, wamefungwa, wamewekwa ndani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwa kukatisha, kwa sababu ya muda wetu, nirudi kwenye andiko hili ambalo Mungu ametupa. Verse 9. Alafu twende. Sasa kama nilivyosema, kama kwenye maisha ya kawaida hii, kuna mahakama, kuna magereza, kuna watu wanaopatikana na hatia. Kwenye ulimwengu wa roho haya mambo ni hivyo hivyo yapo pia kwenye mfumo huu. Kuna watu leo tunaishi, inaonekana tunavaa nguo kabisa kama unapendeza, lakini ukweli vile unavyomuona mtu huyu, mtu anaonekana kama yuko huru, lakini ukweli ni mmoja kati ya wafungwa kwenye ulimwengu wa roho, ila ni kama haelewi, ajitambui, lakini ni mfungwa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa huu mfungwa wenyewe na wenyewe umegawanyika, uko kwa namna. Kuna watu tunajikuta wafungwa kwa kupatikana na hatia wenyewe, aidha kwa kutenda dhambi. Manake tukitenda dhambi ufalme wa giza unatushikilia, tunakuwa upande huo. Bwana pesi sasa. Lakini pia wako watu wengine, aidha kwenye kile ambacho kinatupa mateso ndani yetu, inawezekana wewe sio chanzo, alitenda mtu mwingine, lakini ufalme wa giza unakushitaki kulingana na kitu alichokifanya mtu mwingine. Aidha baba, mama, unashtakiwa kwenye hicho. Utanielewa vizuri, unaweza usinielewe ukasema hivi inakuwaje mchungaji? Mchungaji anaongea kitu gani? Nikupe maandiko, hili andiko tulisoma nikufunulie vitu uanze kuviona. Bwana Yesu apewe sifa sana. Turudi kwenye andiko letu, kwa sababu kuna jambo linatakiwa litokee mbele huko. Biblia inasema basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana. Biblia inamtaja alikuwa shujaa sana. Sifa ya kwanza, alikuwa shujaa. Ni shujaa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni shujaa. Ukiendelea mstari unaokuja inasema naye alikuwa ni mwanamke, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Katajwa shujaa, lakini inaendelea kusema Biblia alikuwa mwana wa mwanamke kahaba. Manake Yefta amezaliwa na mwanamke ambaye ni kahaba. Bwana pesa. Sio, unaelewa vizuri? Kwa nini Biblia itaje shujaa? Singeishia hapo. Kwa nini tena ituambie alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba? Kwa nini? Kuna jambo limefichika hapo. Maana mpaka inaposema alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba, manake pamoja na ushujaa aliokuwa nao Yefta, lakini kwenye ulimwengu wa roho yako mashtaka, amezaliwa na mwanamke kahaba. Unanielewa? Kwenye ulimwengu wa roho yako mashitaka yanayosema hivi, huyu amezaliwa na mwanamke kahaba, manake hastahili. Hivi mimi nimezaliwa, simezaliwa? Sasa ya nini tabia aliyokuwa nayo mama iambatane na mimi kwenye mtu kunielezea? Bwana Yesu. Kwa unaanza kuona yako mashitaka kwenye ulimwengu wa roho, na haya mashitaka yanapopimwa kwenye mizani, ni kweli kabisa inakutwa ndivyo ilivyo. Manake ni kweli kabisa Yefta mama yake alikuwa kahaba. Ni kweli kabisa umezaliwa, lakini wazazi wako aidha ni waganga. Ni kweli kabisa umezaliwa, lakini inawezekana kabisa wazazi wako bibi anaruka usiku.
Nikwambie, mtu mmoja ana uwezo mkubwa na makampuni kabisa, anapata tenda serikalini, anafanya zile kazi, lakini inapofikia kwenye kulipa, alikuwa anatoa ushuhuda kwa mtumishi mmoja, anashangaa wale watu ambao wanataka kumlipa ama serikali kabisa, yani wanaotakiwa kusaini cheti yake, yani wanakuwa wazito sana. Mambo yake yakapelekea kuyumba, na kuna wakati mwingine miradi mingine alikuwa anaifanya haikamiliki. Akanajiuliza tatizo ni nini? Amezunguka huku na kule, hakuna. Kama ni waganga wanakula tu hela. Akaambiwa habari za mtumishi mmoja, akawa ameenda mpaka eneo lile, akakutana naye. Alipokutana naye akamweleza kile anachokipitia. Mtumishi wa Mungu akamuuliza Mungu, hebu nipe kilichofichika ndani ya huyu mtu. Mungu akamfunulia ya kwamba huyu unayemuona hapa kuna babu zake kwenye ukoo, matambiko, kuna agano fulani waliliingia, waliahidi, yani babu yake, semezaliwa baba yake, si ndio? Babu yake upande wa baba alitoa ahadi, na ile ahadi ya kuitekeleza, alitoa ahadi ya mbuzi ambayo atakuwa anatoa kila mwaka kwenye madhabahu yule, kwenye agano lile. Sasa kilichotokea kwamba yule alikiuka. Alipokiuka akasema uzao wa huyu hautofanya vitu wakafanikiwa. Akaweza kuanzisha jambo lakini halitofika mwisho. Ikatamkwa hivyo. Maisha yakaendelea, huyu mtu anafanya vitu haviendi. Sasa anauliza, mtumishi wa Mungu akamfunulia kwamba iko sadaka iliyotolewa na babu yako alienda kinyume na ile sadaka. Sasa ile sadaka, kwa sababu alitaka kwenye uzao wa baba yako hakuna mtu atakayeweza kutoboa. Sasa yako mashitaka kwenye ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yefta pamoja na kuwa shujaa, lakini Biblia inasema kwamba naye alikuwa mwanamke wa kahaba. Kuna watu tuko hapa, pamoja na kwamba umeokoka, lakini wanasema pamoja na kuokoka, lakini mbona ni fulani. Kuna kitu anakiongezea. Kile kitu kinachoongezeka maana yake ni mashitaka kwenye ulimwengu huo, kwa ulimwengu wa roho. Lakini anaonekana yuko mtaani, anafanya biashara, anafanya shughuli zake, lakini kuna eneo alilokamatwa na analitumikia, na pengine linamfanya asipige hatua. Kwa nini kwenye ulimwengu wa roho unashitakiwa hivyo? Nazungumza na watu ambao hawawazi maharage nyumbani. Nazungumza na watu ambao wako hapa, ambao Mungu anataka wapeleke sehemu kupitia ujumbe huu. Pamoja na kwamba ameolewa, lakini historia yake tunayo sisi wakuu wa giza, sisi mapepo tunayo historia yake. Mama yake mwenyewe alipoolewa alikaa kwenye ndoa mwaka mmoja, tunayo hiyo historia. Kwa hiyo hata huyu hatokaa kwenye ndoa, tunayo historia. Unaona ulimwengu wa roho unavyoshtaki. Tunayo Yefta pamoja na kuwa shujaa, lakini anashtakiwa kwamba yule ni mwanamke, ni mtoto wa mwanamke kahaba. Wanayo pamoja na kwamba anafanya hiki, lakini kwenye ukoo wao hakuna mtu aliyefanya jambo na likafanikiwa. Hiyo historia ipo kwamba kwenu, upande wa baba, upande wa mama, hakuna mtu aliyeanzisha jambo na likafika mwisho. Historia wanayo, kwa sababu kuna vitu vinavyokushitaki kwenye ulimwengu wa roho. Unaonekana uko na yani, unaonekana kama unaishi, lakini kuna vitu vinavyokushitaki kwenye ulimwengu huu. Unaishi na mwanaume, Lakini unajua kwao kuna mashitaka yapi ambayo kwenye ulimwengu wa roho umechunguza, umeona, ili ukae salama. Manake unatakiwa uchunguze, uelewe, hivi huyu mume wangu kwao, wazazi wake kwanza, babu yake kwanza, aliishiishi vipi na huyo bibi? Kwa unaanza kuchungulia ule ukoo, utaanza kuona kuna vitu kwenye familia yao havipo sawa. Maanake kama havipo sawa, anza kubeba, kushughulika nayo, kwa sababu ni mashitaka yanayotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Bwana apewe sifa sana. Yefta ni shujaa kweli, lakini kwenye ulimwengu wa roho yako mashtaka kwamba ni mwanamke wa kahaba, ni mtoto wa kahaba. Kwa hiyo leo hii inawezekana tuko hapa, inawezekana kweli tunasali, lakini ukweli kwenye ulimwengu wa roho bado tuko ndani ya vifungo. Kuna mahali tunashitakiwa kwamba pamoja na kwamba anasali, lakini maana yake hajaamua kuokoka. Lakini mbona huyu tunaelewa kwao kuko hivi. Kwa inawezekana kabisa uko mahali hapa na unasema Mungu nisaidie, nivuke ubinti wangu, nivuke ujana wangu, lakini inawezekana historia ya kwenu inakushitaki. Maisha ya wazazi yanakushitaki, yanatengeneza mashtaka kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana tuko watu hapa, ukiangalia maisha yetu, ukiangalia maisha yako, ukiangalia wazazi, unaona kabisa vile walivyoishi ndio kama wewe tena unaishi mule mule. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ngoja nikupe wewe. Biblia inasema kwamba hivi mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe utalisi katika nyumba ya baba yetu. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Sikiliza, nikutolea mifano. Wewe unapenda kutoa mifano ambayo iko kwenye maisha uhalisia tu, maisha. Ukizungumza maisha ya ndoa, sawa. Kuna mtu mwingine anaishi na mke wake na mume wake, wanacheka vizuri, yaani kila kitu kiko sawa. Vitu tu vidogo vidogo ambavyo hivi waga vinaisha, itokee kubishana, lakini vinaisha pale pale na maisha mengine yanaendelea. Lakini kuna mwingine yuko kweli kwenye ndoa, lakini maanake kwenye hiyo ndoa anayoishi furaha hakuna, ni migogoro mwanzo mwisho. Umeelewa vizuri? Ni migogoro mwanzo mwisho, japokuwa yuko kwenye hiyo. Umeelewa vizuri? Na kuna mwingine hayuko kwenye ndoa na maisha yake tu mengine. Kama ni mwanamke anajitegemea na mambo yake mwenyewe, lakini na yeye ana vitu vyake. Sasa manake hivi, aliyoko ndani ya ndoa, wewe unaweza ukamwona ni kama mwenzangu huyu anaishi vizuri sana kwenye familia yake, lakini ukweli akikwambia, anaweza kukwambia wewe lione tu hili jengo ni zuri, lakini mule ni gereza. Yaani unaweza ukaniona natoka nje hivi, labda nimepiga kitenge, natembea, nacheka, lakini ukweli kwenye ile ndoa nilionayo ni gereza. Gereza lake linamruhusu kutoka nje, aende sokoni, anunue nyama, ale. Linamruhusu kubadilisha nguo, linamruhusu kabisa kusuka, yaani inaruhusiwa. Lakini ukweli hafurahii maisha yale alionayo. Kwa hiyo ni mfungwa, lakini ana uhuru wa mambo mengine. Lakini kuna sehemu eneo la ndoa limekamata. Ila anaonekana ni mtu ambaye anaweza kaenda kanisani, anaweza kaenda wapi akafanya chochote kile, lakini ukweli ni mfungwa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna eneo alipokamatiliwa. Bwana Kristo sasa. Kweli unaweza kuona mtu unamuona kabisa ni mtakatifu, akitembea anatembea kabisa ni kama vile aliwahi kwenda kwenye mafunzo ya upadilisho, mtakatifu fulani, lakini ukweli anaonekana hivyo, lakini kuna kifungo ndani yake, anatamani atoke, hawezi. Lakini ukimwona uraiani, Bwana Yesu asifiwe, unasema ile jamani, nimeokoka kweli kweli, lakini ukweli hajaokoka kikweli kweli kama unavyojua, ana kifungo ndani, kinamtesa, kinamtafuna.
Ambalo linamtesa. Anaweza akaenda huku akaenda huku, lakini ni mfungwa kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana kuna vitu hawezi akavifanya kwa sababu amefungwa kwenye eneo hilo. Mfungwa anakuambia hawezi akatoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine kwa sababu kaambiwa uwe ndani ya wilaya hiyo. Lakini unaweza kumuona anacheza karata, wakati mwingine kamaliza majukumu ya kifungo. Kwa hiyo kuna watu inawezekana akaja kanisani akaabudu, lakini ukweli bado ni mfungwa si. Kwa hiyo unaweza ukaishi maisha ya wewe kuwa mfungwa, japokuwa unaonekana uko uraiani, japokuwa unaonekana unafanya vitu vyako vingine, lakini ukweli siri yako mwenyewe unaielewa. Kuna mahali umefungwa kwenye ulimwengu huo, na huo ulimwengu unakutumikisha. Biblia inatuambia kwamba huyu Gileadi baba yake na Yefta akazaa na mke wake, sasa akazaa watoto wengi. Manake alipozaa watoto wengi alimchukua na huyu Yefta ambaye ni mtoto wa mwanamke kahaba. Mwanamke kahaba alipomaliza kuzaa mtoto akafikia umri fulani akasema, baba usinichoshe, manake hapo unanipunguzia mwendo, mimi kula starehe, chukua mtoto wako nenda naye huko, niache lile bata mimi. Kwa Yefta akajikuta yupo kwa mama wa kambo, aka mama mlezi, ndio mama mkubwa, mkuu wa kaya. Manake Yefta analetwa pale, mama yule anamwangalia anasema, we mtoto umekuja hapa, manake mume wangu alidandia gari huko. Anamwangalia watoto nao wanakuwa, ukianza kuiangalia hii familia, manake watoto wa huyu mama wa familia hii na Yefta alikuwa anamwambia kabisa, huyu sasa ni mtoto wa baba yenu, sio mtoto wangu niliyomzaa. Hawa watoto wanakuwa wakiwa na chuki, wanamchukia nani? Yefta. Na wanafikia mahali wanamwambia hauna ulisi kwenye hili. Kwa nini hana ulisi? Manake kwenye ulimwengu wa roho anashitakiwa, wewe si mtoto wa ndoa hii, wewe ni mtoto ambaye hustahili hata kulisi. Kwenye ulimwengu anashitakiwa, wewe ni mtoto wa kahaba. Nafikiri yule mwanamke anazaa, amezaa kabisa, halafu anamwacha mtoto wake. Manake alimwacha ili aendelee kwenye hicho kifungo alichofungwa nacho. Bwana pesa sana. Sasa Yefta ndugu zake wanamkataa, kwenye ulimwengu wa roho anashtakiwa, ni kweli ni mwanamke wa nani? Kahaba. Sasa viko vifungo bila kukubali wewe kwamba kweli mimi sawa, nimezaliwa kwenye mazingira haya, kwetu kuko hivi, watu wanatambikia, kwetu kuna wachawi, kuna waganga. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu unatoka kwenye familia hiyo, yako mashitaka yatakayokuwa yanatengenezwa yatakuwa yanayagusa maisha yako automatically. Japokuwa unaonekana ni mtu ambaye uko uraiani unaenda, lakini kuna vitu ukivifanya havifanikiwi kabisa. Kwa nini? Ni mfungwa kwenye ulimwengu wa roho. Yako magonjwa, unakuta mtu anakufa na ugonjwa fulani, huyu anakufa na ugonjwa, yaani inafahamika ni ugonjwa wa ukoo, ugonjwa wa familia. Kwa nini? Ni wafungwa kwenye eneo hilo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni mfungwa kwenye eneo hilo. Umefungwa, hauna uhuru. Kuna watu hawana uhuru kwenye maisha yao, wanachukia vile walivyo. Kwa nini? Kuna eneo limewakamata, wanatamani watoke, lakini inashindikana. Kwa nini? Amewekwa kuwa mfungwa kwenye eneo hilo. Sasa leo maana yake yuko Mungu mahali hapo ambaye ukikubali Mungu atakwenda kukusaidia utoke kwenye eneo hilo na hata familia yako. Kwa nini? Kuna eneo bado linashitaki maisha yako. Kuna eneo ambalo bado linakushitaki. Jichunguze, jipeleleze. Ukimsikia mama anamwambia mtoto wake hivi, yaani yule mtoto ni kama baba yake na matabia tabia ya ajabu. Mama ukitamka hivi, sio kwamba wewe uko salama. Ukitamka hivyo, hiyo kesi na wewe inakuhusu. Biblia inasema mke na mume wanapokuwa pamoja wanakuwa mwili mmoja.
Zile tabia za ajabu ajabu za upande wa mume wako na wewe unazishare. Umeelewa vizuri? Sasa maana unapoona kuna vitu vya ajabu ajabu, ubebe ule mzigo, ulete kwa Bwana, anza kuomba kwamba kwetu kuko hivi, kwa mume wangu kuko hivi. Beba yale matatizo ya ukweli kweli, yabebe, anza kuyabeba, wewe anza kuombea. Chunguza. Kuna vitu tunaishi kwenye maisha yetu yanatokea, na ukiangalia mwenzi wako anakotoka hivyo vitu kwao vipo, aidha wewe upo kwenye hilo eneo linawatesa. Kuna watu unawakuta familia anayotoka huwa hawaishi na wanawake, hawaishi, hawezi kukaa na mwanamke, maanake hawezi kukaa kwenye ndoa. Fuatilia hiyo historia, utaikuta babake ilikuwa hivyo, mamake ilikuwa hivyo. Na ukiangalia kile kile kitu, ukweli kinakuja kwenye maisha yako, unakiona kabisa hivi, maanake kuna eneo ambalo unashitakiwa nalo. Bwana pesa sana. Utaonekana unavaa, unafanya kazi, lakini kuna eneo. Yefta anaambiwa ni mtoto wa kahaba, na anaambiwa hauna urithi kwa sababu ni mtoto wa kahaba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini mimi ninalo jambo moja, haijalishi umezaliwa kwenye mazingira gani, kwa sababu Mungu ameruhusu uje kwa namna hiyo hiyo, hiyo hiyo ameruhusu uje, maanake liko jambo ambalo Mungu anataka kulifanya kwako. Yefta pamoja na kuwa ni mtoto wa kahaba, pamoja na kwamba alifukuzwa akose urithi, maanake kumbe kwenye ulimwengu wa roho hata kuna watu ambao tuko lakini haturuhusi kupata chochote aidha kutoka kwenye familia. Kwa nini? Tayari mfumo unakutenga. Yefta anafukuzwa kwao, aondoke kwao, anakimbia. Kwenye ulimwengu wa roho Biblia inasema kwamba ni mwana wa kahaba, lakini tena mwanzoni kwenye ulimwengu wa roho anaonekana shujaa wa Bwana. Na leo hii hata kama kuna mashitaka, lakini Mungu atakufanya kuwa shujaa ili utoke kwenye hayo mashitaka, manake uende ukamwone Bwana, uwe shujaa kwenye eneo hilo. Bwana apewe sifa sana. Mungu anapotaka kukutoa mahali na ukijitambua, ukisoma Biblia maana kuna vitu havijaongea imenyamaza, lakini unaanza kuona Yefta alikubali kweli, mimi ni mwana wa kahaba. Na ndio maana alipoanza kupelekewa mashtaka na hawa ndugu zake hakuwa na neno, yeye aliamua kuondoka, manake anakubali, sawa, ndio hivyo. Sasa ya nini nihakikishe aidha anapoteza uhai wangu kwa sababu ya kile ambacho mama alikifanya? Manake kuna mambo aliyoyafanya mama, ni kweli mimi nahukumiwa naye sasa hivi. Manake Yefta kwa maana nyingine asingekimbia kwenye ile familia kama asingekuwepo mashtaka yanayomshtaki, lakini aliondoka kwa sababu ya mashitaka yanayomshtaki. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Akaondoka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nini kilitokea? Twende kwa haraka, twende sehemu. Natamani tuweze kuomba na yako mambo ambayo Mungu amekusudia atokee kwako. Biblia inasema hivi, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine, ndipo Yefta akakimbia hao ndugu zake, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabalazuri walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baada ya wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu, wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, nyinyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwa nini kunijilia hivi sasa wakati mlio katika tabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hao sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Bwana pesa basi. Biblia kumtaja Yefta shujaa, sawa, na Yefta kuondoka, ushujaa wake maana yake unatokana na nani? Na Mungu.
Ukikaa sawasawa na Mungu, hata kama kuna mashitaka kwenye ulimwengu wa roho yoyote yaliyotengenezwa yanayokufanya uwe mfungwa kwa eneo hilo, inawezekana ulifanya ama hujafanya, lakini ni mfungwa kwa eneo hilo. Na kama ni mfungwa kwa eneo hilo, manake yuko anayekutumikisha kwenye eneo hilo. Biblia inasema Yefta akaonekana ni shujaa. Alipoondoka kwenye ile nchi akaenda kwenye nchi nyingine, bado wazee wa mji ule walimfuata. Kwa nini? Iliibuka vita, na ikaonekana kwenye vita hii anayeweza kutushindia, anayeweza kusimama na tukaishinda ni Yefta, yule mwanamke, yule mtoto wa mwanamke kahaba. Bwana pesa sana. Sasa mimi ikifikia hapo naanza kupata faraja. Yefta anasimama kama mtu ambaye aliyezaliwa katika hali ya dhambi, na maanake astahili, lakini Mungu akamfanya astahili. Leo hii hata kama kuna mambo ambayo unaonekana haustahili kabisa, lakini unapokwenda kwa moyo wa toba, Mungu anaweza akakutumia wewe ambaye ulionekana hustahili, akakufanya kuwa unastahili na ukaleta ukombozi kwenye eneo lolote lile. Nazungumza mchana wa leo, hata kama kuna mashitaka ambayo yapo kwenye ulimwengu wa roho, lakini wewe umetambua yuko Mungu anayeweza, ninayeweza kumweleza. Mungu anakwenda kuyaondoa, hata kama ni magonjwa, chochote kile ambacho unatamani kiwe kwenye maisha yako, manake Mungu anaweza kaanza kutenda. Kuna watu wamezaliwa na wazazi ambao ukiambiwa ni mzazi wake na ukasibiwa mambo alionayo, hapo unasema hii, hebu fikiria, huyu ni mtoto wa kahaba, na alipomzaa unaelewa tu shughuli hiyo. Yaani hiyo roho ikishaingia mtu unajua, unaijua ni roho ambayo iko after money, maisha mazuri. Yesu anaamua kumwacha ili mama ale bata mpaka majogoo yaone wivu, aende sehemu. Bwana pesa. Kwa hiyo ndugu wa Yefta wanamhukumu kulingana na mama yake alivyo, wanasema mtoto wa kahaba. Ni kweli mimi mtoto wa kahaba ni mama, lakini yule ni mama. Lakini yule aliyehukumiwa leo ndo anakuja kuwa shujaa wa familia ile ile, wa taifa lile lile. Mungu akanifundisha kitu ambacho hapa amenifunulia. Usimhukumu mtu ambaye hujui kesho yake, hujui hatima yake. Usihukumu kwenye mambo ambayo hata huna uhakika nayo, hata uyaelewe. Lakini kupitia Yefta tunajifunza jambo jingine hapa. Yefta alionekana wa nini? Hana maana, hana sehemu ya urithi kwenye hili. Ukianza watu wanaanza kuongelea mpaka urithi, maanake waanze kuona kabisa hawa watu walikuwa ni wakubwa wakitambua na nini. Na unaanza kuona ni watu ambao kama walikuwa hivi dunia leo, unaanza kuangalia urithi, baadaye uanze kutafuta maisha yako. Wasema hana sehemu ya urithi, hafai, astahili kupata chochote. Lakini ukweli tukienda kiuhalisia, kitu ambacho Mungu anamfundisha Yefta alikuwa na mchango kwenye ile familia, kwa sababu alikuwa kama mtoto, na Yefta wakati anakimbia alikimbia mtu mzima. Tujiongeze kama wale walizaliwa, Yefta anakimbia, maanake walikuwa ni watu wazima. Kwa tafasiri nyingine, Yefta alikuwa na mchango kwenye ile familia. Bwana pesa sana. Lakini kilichomfanya ahukumiwe ni vile mama yake alivyokuwa. Sasa kama mama yake alikuwa kahaba, baba yake naye alikuwa nani? Alienda kuzaa naye. Eti nakuuliza. Eti na babake na Yefta anaonekana alikuwa fundi. Sijui alienda kwa mganga kumtuliza kahaba mpaka uzae naye. Kahaba yuko kwa ajili ya fedha.
Kumzalisha ni mzigo. Manake tunaanza kusema babake na Yefta alikuwa fundi hata wa maneno. Tunaangalia sifa za mtu anazokuwa nazo. Sasa baba yake alikuwa, sasa baba yao alikuwa na, mbona wanamhukumu huyu? Hawazungumzi kwa habari ya baba yao. Kwa unaanza kuona kuna mahali unaweza ukamhukumu mtu, sawa, vile alivyo, vile walivyokuwa. Unajua kuna watu wengine tunahukumiwa. Kijana anaweza akafikia umri wa kuoa, anaambiwa na baba yake, sikiliza, nimechumbia kwa mwana nani? Mwana Mapalage, mwana Mapalage. Wewe walivyo masikini hivyo utuletee nuksi. Masikini choka mbaya. Unahukumiwa vile familia yenu ilivyo. Kwa huyo anaambiwa asifanye jambo fulani kwa sababu ya nature ya familia. Lakini ukweli hakuna mtu anayejua kesho ya mtu. Bwana pesa sana. Na Mungu hubadilisha mtu na kumfanya kuwa mwingine asiwe kama vile unavyofikiria. Bwana pesa sana. Yefta akaondoka, Yefta akahukumiwa na ndugu zake wakamfanya aende. Lakini Yefta huyo huyo baada ya siku kupita, ndio huyo huyo Yefta anaanza kutafutwa ili aje awaondoe, alete ukombozi kwenye taifa lile. Na Yesu anawaambia, mimi si mliniona mtoto wa mtoto wa mtoto wa. Sasa leo mtoto wa kahaba inawezekana. Unaanza kuona Mungu anabadilisha, hata kama kuna vitu ambavyo vina hukumu kwenye ulimwengu wa roho, lakini ukijitambua na ukakaa na Mungu utaanza kuona matokeo kwenye ulimwengu wa roho. Hautakuwa kama walivyo kwenye ukoo ama walivyo wazazi wako, utakuwa ni wewe kama wewe, kwa sababu mbingu zimefanya ukombozi kwenye maisha. Yefta akafuatwa kwamba njoo tusaidie, na anawaambia nikienda kule hamtofanya kama mlivyonikimbiza, tofanya na zaidi yote nitakufanya uwe kichwa. Manake uwe kichwa, uwe mtawala kwetu sisi. Sikiliza, mashitaka yanapokuwepo kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa giza unakushtaki. Mungu akiingilia kati, lile giza likiondoka, utaonekana ni wa maana na utafanikiwa, na ataanza kujiuliza mbona wazazi wake walikuwa hivi, walikuwa wao. Hiyo ni kesi nyingine, lakini hapa Bwana kaingilia kati. Leo mimi nakwambia yale ambayo unashtakiwa nayo kwenye ulimwengu wa roho, iwe ni biashara, iwe ni mahusiano, iwe ni kazi, iwe ni ndoa, Mungu akiingilia kati kwenye hiyo, lazima uanze kuona matokeo ya namna nyingine. Rabasikarabosanda, we amini ya kwamba ni kweli natoka kwenye ukoo ule, ni kweli natoka kwenye familia ile, lakini sitomaliza kama wazazi wangu, sitomaliza kama ukoo wangu, nitakwenda kwa namna nyingine. Kwa nini? Yuko anayebadilisha historia ya mtu katika jina la Yesu Kristo. Huye ndiye ambaye tunamwamini na tunaishi kwenye hilo, kwa sababu yupo anayebadilisha historia ya mtu. Sikiliza nikwambie, hawa ndugu wa Yefta wangejua kwamba Yefta kesho atakuja kuwa mkuu wa nchi wa eneo lile, wasingemfukuza. Walichengana na siku, na hii wanachengana na siku kwa nini? Na wao walikuwa ni wana wa giza, kwa sababu aliyewazaa baba yao nao alikuwa na chiti tu. Unajihesabiaje haki wewe na kati na wewe si mwenye haki? Wakati wewe unajihesabia, lakini na wewe kuna mambo. Maanake hata wao walichengana na siku. Huyu anakuja kuwa kichwa, anakuja kuwa mtu fulani. Kwa nini? Kuna kitu na wao kilikuwa kinawashitaki kwenye ulimwengu. Hebu fikiria, unamfukuza leo ndugu yako, toka ufai, toka ufai, tena kwa maneno na nini na nini, kuku hili na hili, anaondoka. Alafu kesho unaambiwa huyo huyo kawa mtu fulani.
Kwenye eneo hilo kama mtu fulani ana mamlaka ya kuweza kukufanyia chochote. Wewe maliza tu na mtu vizuri. Huwezi jua kesho huyo mtu unayemuona nini atakuwa nani. Akiingia pale na yale maumivu uliyomwachia na aka na roho. Unajua kuna sehemu nyingine Mungu anaachiaga tu kisasi ili tufundishwe raia wengine tulio. Hiyo nikiingia tu kwenye ile nafasi anaanza kuangalia huyu mtu anapatikana nchi gani? Anapatikana hapa hapa. Unajua mtu ukishakuwa mkubwa ni rahisi tu kumpata mtu. Unaamuru tu nitafutieni huyu. Unapatikana. Anarudisha kisasi kwenye maisha yake. Kwa kwenye maisha haya tujifunze. Hata kama unashindana na mtu, tengeneza tu mazingira. Tengeneza tu mazingira, cheka, amani yenu. Nenda mbele. Alafu Bwana mwachie mwenye kisasi. Ndugu zake na Yefta wakamuona wa nini akaondoka. Lakini wanayemwambia ondoke, kumbe ndio kesho anakuwa mtawala. Ndio maana nasemaga hivi, unapofanya maamuzi usifanye kwa kukurupuka. Fanya maamuzi kwa kutulia kwanza, alafu ufanye maamuzi ukiwa umejipanga. Usifanye maamuzi ukiwa na hasira. Usifanye maamuzi ukiwa kwenye hali fulani fulani, kwa sababu utakosea. Na huo kunakuwa kuna vita ya kufanya maamuzi. Mimi leo niko na mke wangu, lakini kuna watu wanasema yani yule Ima angekuwaga mume wangu. Angekuwaga, lakini sio. Ukienda kumuuliza hata mfano tu mama huyo aliyoko rais sasa hivi, ukimuuliza kuna majamaa anasema nilijuaga. Hakuna nilijuaga. Too late. Haiwezekani. Kwa hiyo fanya vitu kwa kutulia, fikiria, waza, amua sahihi. Na usiamue vitu wakati unajiona kabisa hauko sawa na mahusiano yako na Mungu. Hapo ndipo ambapo unaweza ukafanya wrong. Tulia. Fanya maamuzi yaliyo sahihi, wewe ni sahihi. Kwa sababu maisha yetu, hatima yangu Mungu ameibeba, lakini ili itokee kwenye maisha lazima nikutane na watu. Biblia inasema mfano, apataye mke amepata kibali kwa Bwana. Apataye mke apata ni kibali kwa Bwana. Kwa hiyo Isaya sasa hivi hana kibali kwa Bwana. Isaya anacheka, si ndio kijana wangu? Unajua nikimwongelea yeye hawezi kunipiga ngumi. Yaani hapataye mke amepata kibali. Kwa hiyo unaweza kuona tujifunze kufanya maamuzi sahihi. Ukipigwa ngumi na mume wako, pa! Nabeba mabegi yangu naenda nyumbani. Wewe tulia mama, tulia kwanza. Ukibeba kwenye hiyo moshi unafanya vibaya mno. Unajua ukipigwa ngumi ukienda kule ngumi ikapoa, unasema nirudi tu mama. Sasa ile unarudi ukirudi jamaa unasema unarudi wapi? Hapa tayari kuna mtu kashachukua nafasi. Nenda huko. Ila ungekomaa pale angemleta. Angemleta. Kwa hiyo kuna mahali lazima ufanye kwa kutulia na umuhusishe Mungu. Yaani wewe utegemee Mungu kwenye situation yoyote, muangalie Mungu kwamba Mungu fanya kwenye hiki. Yehoshafati akawa akachaguliwa. Pointi yangu kubwa ni kwamba mashitaka yoyote, mimi neno linapokuja kama hii, huwaga ninaanza kunihubiri mimi. Naangalia mashtaka yaliyopo mimi napotoka, naangalia mashtaka yaliyopo kwa mke wangu, naangalia hayo, maana unaanza kuomba. Yako mashtaka yako. Kwa uanze kujiombea tu wewe, unamwangalia kwa sababu mimi na mke lazima niangalie mke wangu anapotoka, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Mimi kuna hili, kuna hili, kuna hili. Na wewe mwenyewe unajikagua, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Mimi kwa kweli nikichukizwa nachukiaga wiki nzima. Wiki nzima ndo naanza kuongea sasa za asubuhi. Hiyo ni shida, kifungo. Kwa pesa sana. Kwa unaanza kujiangalia na kujipeleleza ili kuyaondoa yale mashtaka.
Sasa leo tunataka kila mashtaka yaliyoko mbele yako yanakufanya kuwa mfungwa, umwambie Bwana nisaidie kwenye hili. Bwana, kuna watoto sasa hivi hapa tunaishi nao, ni mtoto wako umemzaa, lakini ukimwangalia mtoto wako alivyo, kuna vijitabia fulani viko ndani unaviona aidha kwenu au upande wa baba yako. Hao ni mashtaka. Maanake shughulika nao, mwambie Mungu bado mapema, viachie, vitoke. Bwana pesa sana. Kuna watu mimi nakwambia, anasema kabisa yani anamwambia Mungu, Mungu leo tu ya mwisho tu, ya mwisho. Anaenda kuzini, anasema leo ya mwisho. Kaomba toba ya mwisho. Ni kifungo. Anatamani atoke lakini hawezi. Ni kifungo. Sasa huwezi kupata matokeo maana kuna eneo hilo bila kushtaki. Bwana pesa sana. Funika macho kwa dakika 2 au dakika 1. Anza unapoweza kuangalia upande wa baba yako alikozaliwa, yani bibi. Unapoanza kuweza kuona kwenye ukoo wenu, angalia maisha ya bibi na babu yako, angalia maisha ya baba yako na mama yako. Pata picha yako mashtaka gani? Yaangalie maisha yako yalivyo, kuna mashtaka gani unayoyaona? Angalia kwa watoto wako, kuna vitu unavyoviona. Hivyo unavyoviona sasa hivi ndio tunataka sasa tuingie tumwambie Bwana. Unaviona? Ndio tunataka tuingie tumwambie Bwana. Kuna watu wengine tumezaliwa hapa toka mimba ilipoingia, baba alipoambiwa anasema hii mimba sio ya kwako. Mashtaka yake. Wewe unazaliwa na wewe unakuja unapata mtoto hivyo hivyo ilivyotokea. Tena huyo baba aliyekupa na yeye tena anasema hivyo hivyo. Kwa nini? Ni roho inayofuatilia mashtaka hayo. Tunataka tusimame tumwambie Bwana. Ukimwambia Bwana kwa kumaanisha kwenye eneo lolote ambalo limekuweka kifungo kwenye hilo eneo, utavuka vizuri sana na kwenda nini mbele. Bwana sifa sana. Simama kwa miguu yako Bwana. Twende sasa mbele za Mungu. Tumsihi Mungu mchana wa leo afanye kitu kwenye hayo